Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Skendo ya KASHFA. Katika sehemu iliyopita hapa naongelea sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo Rais alikuwa anaendelea kujiuliza juu ya mzee Simba ambaye alikuwa anaendelea kumpigia simu na kumkosa. Baadaye akaamua kumpigia simu mzee Titus na kumuuliza kwamba vipi mzee Simba, mbona hapatikani simuni? Akamwambia Titus, ninataka kuzungumza na katibu mkuu katika, lakini anakuwa hapatikani simuni na si kawaida yake, kuna tatizo lolote? Na nimewasiliana naye mida saa 12 za jioni tukazungumza na hakuwa na tatizo lolote lile. Mzee Titus, ulipowasiliana naye kuna chochote cha kueleza? Kuna kazi nilikuwa nimempa anisaidie kuifanya na ndipo akanipigia simu na kunipa mrejesho wa kazi niliyokuwa nimemtuma. Asante mzee Titus, akasema Rais Festus na kukata simu. Huyu mzee Simba kwa nini hapatikani simuni? Akaendelea kujiuliza. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Hiyo ni sehemu ya 5. Twende pamoja sehemu ya 6 kujua nini kilijiri katika sakata hili la KASHFA, yani Skendo. Patrick Sike ndo mtunzi wa simulizi, director wenu anayekusimulia mkasa wa kusisimua wa kijasusi, kipelelezi na mapigano. Simulizi Mix ndo andaji, na kupitia YouTube channel Simulizi Mix unaipata simulizi, Android application Simulizi Mix na S-Mix app. Kote kunapata simulizi. WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi tamu iitwayo Skendo, na hii ikiwa ni sehemu ya 6. Nahisi labda amezima simu, anaogopa kupigiwa na wale jamaa ambao waliomtumia picha. Hajawahi kuzima simu hata mara moja huyo, akawaza Rais Festus. Bado endelea kujiuliza kwa nini wale jamaa hawajasambaza zile picha, wameogopa? Nahisi hivyo kwamba atakuwa ametafakari na wameogopa kufanya hivyo kwa hofu kwamba wangesakwa kwa nguvu kubwa sana hadi wapatikane. Akawaza na kukumbuka kitu. Ngoja niwasiliane na kina Matayo niwajulishe kuwa picha bado hazijasambazwa na niwatake wafanye haraka zaidi kuweza kuwasaka wa jamaa. Rais Festus akachukua simu yake na kuzitafuta namba za Zari akampigia. Mheshimiwa Rais, akasema Zari na Festus. Rais akashtuka sana. Zari, are you okay? Yes, I'm okay, Mr. President. No, you are not. Hebu niambie tafadhali, kuna tatizo lolote lile? It is Matayo. Matayo kufanya nini? Amepigwa risasi. Nini? Amepigwa risasi Mheshimiwa Rais. Saa ngapi? Usiku. Vipi hali yake? Akauliza Rais. Hali yake sio nzuri, yuko katika chumba cha upasuaji hapa SNSA, madaktari wanaendelea na jitihada za kuweza kuokoa maisha yake, akasema Zari. Zari, nakuja hapo mara moja, akasema Rais Festus. Sawa Mheshimiwa Rais, akajibu Zari na Rais akakata simu. Matayo Murumbi amepigwa risasi. It is getting ugly, akimaanisha kwamba inakuwa mbaya, akawaza Rais Festus. Nadhani ndio sababu ya wale jamaa hawajasambaza ile picha, kwa sababu wanajua kabisa kama wamekwisha mpata yule ambaye walikuwa wanamtafuta. Wanajua wamekwisha muua. Akawaza na kutoa maelekezo kwa walinzi wake kujiandaa. Akavaa haraka haraka na kuelekea katika gari msafara wa magari 4. Ukaondoka usiku ule kuelekea ofisi za SNSA ambazo hazikuwa ziko mbali sana na Ikulu. Bora angepigwa risasi mtu mwingine, lakini sio Matayo Murumbi. Tunamtegemea sana Matayo katika vita hii. Endapo ikitokea ameuawa, basi itakuwa ni pigo moja kubwa sana kwetu. Matayo inatakiwa apone ili aendeleze mapambano haya, akawaza Festus akiwa garini. Ruby akiwa na makomando wawili waliwasili ofisi kuu za SNSA wakapokewa na Rutengano aliyekuwa ametumwa na Zari. Karibu Mama Ruby, naitwa Rutengano, ni mkurugenzi msaidizi wa SNSA, akasema Rutengano na kumpa mkono Ruby. Asante sana. Yuko wapi Zari? This way madam, akasema Rutengano na kumuonyesha njia, akamuongoza Ruby kuelekea ndani. Baadhi ya watu waliokuwa wahi kufanya kazi na Ruby wakati wa uongozi wake wakashtuka kumuona tena pale usiku ule na kujiuliza kitu gani ambacho kinachoendelea. Moja kwa moja Rutengano akampeleka Ruby upande wa afya. Ilikuwa hospitali inayohudumia wafanyakazi wa SNSA. Ni hospitali iliyosheheni kila kitu. Zari alipomwona Ruby akamfuata akamkumbatia kwa nguvu na wote wakalia machozi akiwa anawatoka. Tell me, is he still alive? Akimaanisha kwamba niambie bado ni mzima, akasema Ruby. Bado yupo katika chumba cha upasuaji, daktari anaendelea na upasuaji, akasema Zari na kumshika mkono Ruby, wakaenda kuketi sofani. Zari, nini kimetokea? Ilikuwaje hadi Matayo Murumbi akapigwa risasi? Akauliza Ruby. Na shida nianzie wapi Ruby? Bado mwili wangu unanitetemeka tu kile kilichotokea. Nieleze tafadhali, akasema Ruby. Na Zari akafuta machozi na kusema, mimi ndiye ambaye nilikuwa napaswa aidha kuwa ndani ya chumba hicho cha upasuaji muda huu au niwe tayari nimeshapoteza maisha. Risasi zile alizopigwa Matayo zilielekezwa kwangu. He saved my life, akasema Zari na Rutengano akamfuata. Nimejulishwa rais amefika, akasema Rutengano, na Zari akafuta machozi. Ruby, nakwenda kumpokea rais, akasema Zari na kushuka chini kwenda kumpokea rais na kukutana naye akiwa anaelekea ndani. Mheshimiwa Rais, karibu sana, akasema Zari. Asante Zari. Where is he? Akauliza rais kwamba yuko wapi. This way please, akasema Zari na kumuongoza rais kuelekea ndani. Watu wote waliokuwa hapo kazini ndani ya ukumbi mkubwa wakasimama baada ya rais kutokea. Habari za usiku ndugu zangu, poleni sana na majukumu ya kila siku.
Rais Festus akasalimia. Nimekuja mara moja kuonana na mkurugenzi wenu, siku nyingine nitakuja tena tukae tuzungumze, nisikie matatizo yenu kama yapo. Kwa sasa hivi endeleeni na kazi na hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa iko salama. Akasema Festus, kisha akaongozana na Zari akaelekea upande wa afya. Hauzi hii akiuliza kwamba anaendeleaje. Akauliza Rais Festus, bado upasuaji unaendelea? Akasema Zari. Are you sure he's going to make it? Akimaanisha kwamba unakata pona. I don't know yet, Mr. President. Akasema sijui bado Mheshimiwa Rais. Akasema Zari. Ruby, akasema Rais Festus baada ya kufika katika chumba cha mapumziko na kumkuta Ruby, wakakumbatiana. It's okay Ruby, don't cry, he'll be fine. Akasema kwamba usilie, atakuwa sawa. Akasema Rais Festus na kumgeukia Zari. Tangu upasuaji umeanza, kuna taarifa zote zile kutoka kwa madaktari? Akauliza Rais Festus. Hapana, hajatoa taarifa yoyote ile, akajibu Zari. Nani kiongozi wa madaktari? Dr. Freddy. I need to talk to him, Mr. President, akasema Zari. Zari, I need to talk to him now. I want to tell him how important this man is so that they do all they can to save his life. Akimaanisha kwamba anahitaji kuongea naye sasa hivi na nataka nimwambie jinsi gani mtu alivyo muhimu na wafanye kila wanaloweza kuokoa maisha yake. Akasema Rais Festus kwa sauti ya juu. Zari akainuka na akaenda katika chumba cha upasuaji akabonyeza kengele na baada ya sekunde chache mlango ukafunguliwa na muuguzi aliyekuwa amevaa mavazi maalum akatoka. Mwambie Dr. Freddy, rais yuko hapa anataka kuzungumza naye sasa hivi, akasema Zari. Na baada ya chache Dr. Freddy akatoka katika chumba cha upasuaji akaelekea katika chumba cha mapumziko alikokuwa rais. Mheshimiwa Rais, akasema Dr. Freddy. Dr. Freddy, samahani nimekutoa katika upasuaji. Usijali Mheshimiwa Rais, akasema Dr. Freddy. Mnaendeleaje na upasuaji? Akauliza rais. Tunaendelea. Tatu tumeshatoa risasi mbili zilizokuwa ziko tumboni, lakini imejitokeza tatizo tena jingine. Kuna damu nyingi sana ambayo inaendelea kuvuja. Tunaendelea kutafuta kujua mahala ambapo inapovuja damu hiyo na kuweza kuizuia. Akasema Freddy. Dr. Freddy, kwanza ninakushukuru wewe pamoja na wenzako wote kwa jitihada mnazoendelea nazo kuweza kuokoa maisha ya Matayo, lakini nataka nikwambie jambo moja tu kwamba huyu mtu ambaye mnahangaika huko kuokoa maisha yake ni mtu muhimu mno kwangu na kwa nchi pia, na ndio maana umeniona hapa usiku. Nataka nikuombe wewe na timu yako kufanya kila linalowezekana kuokoa maisha ya mtu huyo. Mimi nitakuwepo hapa hadi upasuaji utakapokamilika, na chochote kile ambacho kitakachohitajika uniambie kitapatikana, na hata kama ni kuongeza madaktari na vifaa nieleze tafadhali, akasema Rais Festus. Asante sana Mheshimiwa Rais, na kwa hili tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya Matayo, akasema Dr. Fred na kurejea katika chumba cha upasuaji. Ladies, najua jambo hili limetushtua sote, lakini ninaomba tuwe na imani, tumuombee tu Mungu amlinde Matayo. Tuwe na imani na madaktari watafanya kila wanaloweza kuweza kuokoa maisha ya Matayo Mulumbi, akasema Rais Festus, kisha wakaelekea katika ofisi ya Zari. Zari, nini hasa kilitokea hadi Matayo akapigwa risasi? Akauliza Rais Festus. Zari akafuta machozi na kuanza kuelezea kilichotokea nyumbani kwa mchungaji Lucas. Walifahamuje kama mko pale? Akauliza Ruby, na mara Zari akakumbuka kitu. Find if the hidden cameras. Maneno yale aliyokuwa ameambiwa na Matayo yakajirudia kichwani mwake kwamba atafute kama kuna kamera zilizofichwa. Kuna kitu Matayo Mulumbi aliniambia wakati tukiwa tuko njiani kuja huko hospitali, lakini kwa wakati ule nilikuwa nimechanganyikiwa na sikutilia maanani, lakini sasa hivi naanza kuelewa kile ambacho alichokuwa anakimaanisha. Alisemaje Matayo? Akauliza Rais Festus. Aliniambia nitafute kamera za siri, nadhani kwamba alimaanisha ndani ya ile nyumba kuna kamera za siri zimefungwa, na watu waliofunga kamera hizo za siri walikuwa wakitufuatilia kila kinachoendelea, na ndio maana wakaweza kujua kabisa kama tuko pale, wakaja mara moja na kufanya mauaji. Mtu wa kwanza kabisa kuuawa alikuwa ni mchungaji Lucas, na waliwahi kumuua ili tu asiendelee kuzungumza na sisi. Akasema Zari. Zari, tuna timu ya wataalamu wa ufundi waende haraka sana ndani ya hiyo nyumba wafanye uchunguzi kama kuna kamera za siri humo ndani. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, kuna uwezekano mpaka sasa polisi watakuwa wameshapata taarifa za mauaji hayo na watakuwa kwa eneo la tukio. Watu wetu hawataweza kabisa kuingia mle ndani. Akasema Zari. Hata kama wakikuta kuna askari polisi wamekwisha fika, watoe taarifa na mimi nitatoa kibali waingie ndani wafanye kazi yao. Lazima tujue kama kuna kamera za siri ambazo kwa zimefungwa ndani ya hiyo nyumba. Akasema Rais Festus. Na Zari akaenda kutoa maelekezo kwa timu ya wataalamu wa kamera, wakaondoka kuelekea nyumbani kwa mchungaji Lucas na Zari akarejea ofisini. Jambo kuna jambo bado ambalo lina ukakasi kidogo hapa, akasema Ruby. Tuna imani kabisa kwamba waliofanya mauaji hayo ni watu kutoka kundi la Black Mafia ambao ndio tunapambana nao. Najiuliza kuna nini hadi Black Mafia wafunge kamera za siri nyumbani kwa mchungaji Lucas? Kwa nini wamfuatilie kupitia kamera? Akauliza Ruby. Kweli hapo anachanganya sana, lakini ngoja kwanza tujiridhishe kama kweli kuna kamera za siri humo ndani ya hiyo nyumba ya mchungaji, alafu tutajua nini ambacho cha kufanya, akasema Rais Festus. Kabla hajaoa mchungaji Lucas, kuna kitu gani ambacho alikuwa amewaeleza? Ruby akauliza. Mazungumzo yetu ndio kwanza alikuwa ameanza.
Tulimuuliza kuhusu sababu ya mchungaji Adam kusafiri na kuna mambo ambayo tueleza. Alisema kwamba siku ile yeye na baadhi ya wachungaji waliitwa na kushiriki katika maombi maalum ya kumwombea mtoto wa mchungaji Adam ambaye alikuwa ametoweka shuleni katika mazingira ya kutatanisha. Wakati wakiendelea na maombi, Nabii Mkuu Kasiano akasimamisha maombi na kuwaeleza kwamba Mungu amempa maono wakati wakiwa wanaomba na kumuonesha kuwa mtoto wao yuko salama. Baada ya hapo mchungaji Adam na mke wake wakaelekea ofisini kwa Nabii Kasiano, naye Lucas hakujua kinachoendelea tena hadi pale alipata taarifa kwamba Adam na mke wake walikuwa wamefariki kwa ajali ya gari wakati wakielekea Morogoro. Akasema Zali. Awali ulipojifanya mwandishi wa habari na kumuuliza Nabii Kasiano kuhusu safari ya Adam, alidai kwamba yeye ndiye ambaye amemtuma Morogoro kwa shughuli za kikanisa. Tulikuwa tunajiuliza inawezekanaje mchungaji Adam kuacha kumtafuta mwanae aliyepotea na badala yake kufunga safari kwenda Morogoro. Sasa nimepata picha kwamba Nabii Kasiano baada ya kuoneshwa maono ya kinabii kwamba mtoto wa mchungaji Adam yuko salama, ndipo akamtuma kwenda Morogoro, na inawezekana alikuwa katika mwendo mkali sana ili aweze kufika Morogoro na kurejea ili aweze kumtafuta mwanae, na ndio maana wakapata ajali mbaya wakafariki dunia. Lakini swali ambalo najiuliza, kwa nini sasa hakumwacha mke wake aendelee kumfuatilia mtoto wao na yeye akaenda Morogoro peke yake badala ya watu kuongozana katika safari hiyo? Akauliza Ruby. Nilimuuliza mchungaji Lucas kama kulikuwa kuna shughuli yoyote ile ya kanisa iliyomlazimu Adam kwenda Morogoro. Akanyamaza Zali baada ya simu yake kuita. Hello, madam, unahitajika afya, akasema muuguzi, na Zali akiwa ameongozana na Rais Festus na Ruby wakatoka mbio mbio kuelekea upande wa afya na moja kwa moja ofisini kwa Dr. Fred. Kuna nini Dr. Fred? Akauliza Rais Festus. We need a blood. Tumeishiwa damu na mgonjwa bado anapoteza damu nyingi sana. Bado hamjafanikiwa kujua sehemu inakovuja hiyo damu ndani kwa ndani? Akauliza Rais Festus. Tunaendelea Mheshimiwa Rais, tunaendelea kushughulikia hilo na ndio maana tunaomba msaada wa damu, tumeishiwa. Damu kundi gani mnahitaji? Matayo ni kundi B negative, hivyo anapokea damu kutoka kundi B negative au kundi O negative. Mimi ni kundi O negative, hivyo hakuna muda wa kupoteza hapa. Nitoeni damu awekewe Matayo mara moja, akasema Rais Festus, na taratibu za kutoa damu zikaanza mara moja. Kwa zaidi ya saa moja, Mama Bella, mke wa Rais Festus, alikuwa yupo katika simu akizungumza na mtu. Maongezi yao yalionekanika kujaa mahaba mazito sana. Sauti ilikuwa ya chini na laini sana. Wakati Bella akiendelea na mazungumzo simuni, mara akasikia mlio katika simu yake kuashiria kuna simu ilikuwa inaipiga. Patrick, samani, hebu naomba nikate simu, kuna simu nyingine hapa nataka kuipokea. Nitakupigia tena baada ya muda mfupi, akasema Mama Bella na kukata simu, alafu akaipokea simu ile nyingine. Calvin, akasema Mama Bella. Mama, ulinipa maelekezo kwamba nikujulishe kila mahala anapoenda rais, si ndio? Ndio Calvin. Mama, tumekuja hapa kwenye ofisi fulani panaitwa SNSA. Kuna hospitali kubwa humu ndani na rais hivi sasa anatolewa damu. Anatolewa damu? Akauliza Bella kwa mshangao. Ndio mama. Anatolewa damu. Nimesikia kwamba kuna mgonjwa amejeruhiwa na risasi anaitwa Matayo ambaye kwa sasa hivi yupo katika chumba cha upasuaji na hali yake inasema kwamba sio nzuri. Nadhani anatoa damu kwa ajili hiyo. Kelvin, una hakika umesikia vizuri jina hilo la mgonjwa anayefanyiwa upasuaji? Ndio mama, nimesikia wakimtaja kwa jina hilo la Matayo, akasema Kelvin. Asante sana Kelvin, endelea kufanya uchunguzi zaidi upate taarifa za kutosha za mgonjwa alafu utanijulisha. One more thing. Umenifurahisha sana Kelvin kwa kazi yako nzuri. Nitakupa mara tatu zaidi ya kiasi kile ambacho nilichokuahidi kukupa, sawa? Akasema Bella. Asante sana mama, nakushukuru, akasema Kelvin, na Bella akakata simu. Ni kweli hiki nilichokisikia au niko ndotoni? Ngoja kwanza nipate uhakika zaidi, akawaza Bella na kuchukua simu akampigia Nabii Kasiano. Mama Bella, akasema Kasiano. Kasiano, nataka kufahamu kuna tukio lolote ambalo limetokea usiku linalohusisha vijana wako? Akasema Bella, ndio mama. Nilipata taarifa kwamba kuna watu walikuwa wamekwenda kwa mmoja kati ya wachungaji wa kanisa langu na wanamhoji mchungaji huyo kuhusiana na kifo cha mchungaji Adamu. Katika nyumba zangu zote wanakoishi wafanyakazi kuanzia wachungaji na wafanyakazi wengine wote, kumefungwa kamera za siri ambazo zinafuatiliwa kwa saa 24 na watu wa Black Mafia. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayegeuka na kuwa hatari kwangu. Baada ya kupata taarifa hiyo, nikawa nimetoa maelekezo kwa vijana kwenda kulimaliza hilo jambo. Kuna nini Mama Bella hadi ukaniuliza? Akauliza Kasiano. Matayo Murumbi alikuwepo katika hiyo nyumba, akasema Bella. Matayo Murumbi? Kasiano akashangaa sana. Ndio. Kwa bahati mbaya amejeruhiwa kwa risasi na kwa sasa hivi anapatiwa matibabu katika ofisi za SNSA. SNSA? Ndio, nimepata taarifa sasa hivi kwa Matayo yupo huko na anapatiwa matibabu. Festus amejulishwa kuhusu hilo tukio naye ametoka hapa na kuelekea huko SNSA, na hivi tunavyozungumza anatoa damu kwa ajili ya kuwekewa Matayo Murumbi ambaye amepoteza damu nyingi sana. Kasiano, tumempata Matayo, muda sio mrefu vita itamalizika na amani itarejea, akasema Bella. Mabera, nakushukuru sana kwa taarifa hizi njema kabisa kwa sasa hivi.
ni kuanza mipango ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kuingia hapo SNSA na kumaliza kabisa Matayo Mulumbi. Huyu pekee ndio anayemtegemea, na kama tukifanikiwa kuweza kumuondoa huyu mtu basi ushindi utakuwa ni wetu. Usiku huu maandalizi ya kuingia ndani ya jengo hilo yanaanza, na mpaka kufika kesho asubuhi tayari tutakuwa na mpango wa kutuwezesha kuweza kuingia na kumaliza Matayo Mulumbi. Akasema Kasiano. Kasiano, vita hii hapa nataka ifike mwisho. Sitaki kusikia tena kuna kosa lolote limetokea na tukashindwa kumaliza huyo Matayo Mulumbi. Sitaki kusikia hadi kufikia kesho jioni kuna kiumbe hapa duniani kinaitwa Matayo Mulumbi. Nasema ndio Kasiano. Nimekuelewa mama. Akasema Kasiano na Bella akakata simu. Siamini kama tumefanikiwa kuweza kumpata huyo mtu ambaye amekuwa akituumiza vichwa vyetu sana. Nitawapa zawadi hao jamaa waliofanikiwa kuweza kumpiga risasi huyo Matayo Mulumbi. Wao ndio ambao wamesababisha mpaka tukaweza kufahamu alipo huyo mtu. Akawaza Bella. Baada ya kumuondoa Matayo sasa tutamgeukia Festus. Lazima atafanya kila tutakachomuelekeza akifanya. Akaendelea kuwaza. Wakati Rais Festus akiendelea kutolewa damu kwa ajili ya kumwekea Matayo Mulumbi, Zali na Ruby walikuwa hapo katika chumba cha mapumziko na kila mmoja akiwa mawazoni. Mom, do you need anything? Sauti ya kiume ikasikika. Zali na Ruby wote wakainuka, wakainua vichwa vyao na kumwona mmoja wa walinzi wa rais akiwa anawatizama. No thank you, akajibu Zali. Samahani kwa kuuliza, huyu mtu ambaye yuko kwenye upasuaji ni nani? Akauliza mlinzi wa rais. Kabla Zali hajajibu, simu yake ikaita. Alikuwa ni kiongozi wa ile timu ya wataalamu waliokuwa wametumwa kwenda katika nyumba ya mchungaji Lucas kuchunguza kama kuna kamera za siri zimefungwa humo ndani. Hello Jacob, akasema Zali. Mkurugenzi, tumefika mahali ulipotuelekeza, lakini kuna tukio limetokea hapa. Kuna tukio gani limetokea? Nyumba uliyotuma inateketea kwa moto sasa hivi. Inawaka moto? Ndio mkurugenzi. Kuna moto mkubwa unawaka hapa na tayari vikosi vya zimamoto na uokoaji vimekwisha fika hapa, vinaendelea na kazi ya kuweza kuuzima moto huo mkubwa sana. Akasema Jacob. Thank you Jacob, rudini ofisini. Akasema Zari. Kuna nini? Akauliza Ruby. Nimetaarifiwa ile timu ambayo tumeituma kwenda kuchunguza ile nyumba kama kuna kamera za siri ndani yake, kuwa nyumba ile kwa sasa hivi inawaka moto. Inawaka moto? Ruby akauliza. Ndio. Inawezekana jamaa walikuwa wamehisi pengine tungeweza kurejea na kufanya uchunguzi kubaini kama kuna kamera za siri na wakaamua kuichoma moto. Akasema Zari. Inawezekanaje hao jamaa wakawa wanafahamu kila tunachokuwa tunataka kukifanya? Wamegundua kama kina Matayo wamekwenda kumhoji mchungaji Lucas na wakaenda kumuua. Wamegundua kama kuna watu ambao wanakwenda kuchunguza ile nyumba kama kuna kamera za siri, wakawahi kwenda kuichoma moto. Niliwahi kumweleza Matayo wasiwasi wangu kuhusiana na huyu Zari. I don't trust her. Haiwezekani kila tunapokuwa tunapanga mpango fulani taarifa zake zinavuja na jamaa wanawahi kufahamu kabla tujafika. Kama Matayo Mulumbi akifariki, I swear I will kill her. Nitakaua. Akawaza Ruby akiwa amekasirika kupita kifani. Lakini kama Zari ana mahusiano na hawa jamaa, kwa nini sasa wakataka kumuua? Ametueleza kwamba Matayo ndiye ambaye aliokoa maisha yake leo kwa kumkinga na risasi. Hapana, sina hakika kama Zari ana mahusiano na hawa jamaa. Sawa, sasa amejuaje mipango yetu? Akajiuliza Ruby na mara akaingia Rais Festus. Pole Mheshimiwa Rais. Zari na Ruby wakampa rais pole. Asanteni sana. Naomba tusichoke kuendelea kumwombea Matayo na Mungu atamsaidia, atatusikiza maombi yetu. Akasema Rais Festus na kuwataka walinzi wake waende nje wawache peke yao mle ndani. Mheshimiwa Rais, tumepokea taarifa kutoka kwa wale wataalamu ambao tumekuwa tumewatuma kwenda kufanya uchunguzi katika ile nyumba ya mchungaji Lucas kama kuna kamera za siri kwamba nyumba hiyo hivi sasa inateketea kwa moto. Akasema Zari. Inateketea kwa moto? Zari akashangaa sana. Ndio Mheshimiwa Rais. Nyumba hiyo kwa sababu inateketea kwa moto. Wamejeje kama watu wamekwenda kuchunguza ile nyumba? Akauliza Rais Festus. Mheshimiwa Rais, hata sisi sote tunashangaa na jinsi walivyoweza kugundua kwamba kuna watu wetu wanakwenda hapo na wakaichoma nyumba moto. Akasema Zari. Hawa watu wanatumia nguvu za giza. Akasema Rais Festus. Kama watumia nguvu za giza katika mambo yao, basi lazima tu kuna watu wao hapa SNSA ambao wanawapa taarifa, kwa sababu haiwezekani tumeliamua jambo hili hapa hapa alafu linawafikia hawa jamaa. Imenishangaza sana. Hebu kuweni makini sana katika hili swala, msiwape taarifa zote zile watu wale ambao hamuamini. Sina imani kabisa hivi sasa kwani hawa jamaa wameweza kupenyeza mizizi yao sehemu mbalimbali. Akasema Rais Festus na kuwataka warejee ofisini. Ladies, kama mnavyoshuhudia wenyewe mambo yanavyokwenda, wenzetu hawalali katika kuhakikisha kwamba wanashinda vita hii. Hivyo sisi pia hakuna kulala. Tutafanya kazi usiku na mchana. Najua kwamba mmeumizwa mno na tukio hili la kuumizwa kwa Matayo, lakini vyovyote vile itakavyokuwa lazima kazi iendelee. Hawa jamaa watafanya kila waweza kurudisha nyuma, lakini katu tusikubali kurudishwa nyuma na washenzi hawa. Tunapaswa kwenda mbele na kupambana bila kuchoka. Wakati madaktari wakiendelea na jitihada za kuokoa maisha ya Matayo, sisi tuendelee na kazi, akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, tukio hili lililotokea ni kubwa Kama si kwa Matayo Mulumbi kujitoa muhanga na kupigwa risasi badala yangu mimi, sasa hivi mimi ningeshapoteza maisha. Utanisamee Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi akili yangu haijakaa sawa bado na siwezi tena kuendelea na chochote kile hadi nitakapokuwa nimefahamu hatima ya Matayo Mulumbi. Akasema Zari. Zari, please. Utanisamee Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi kipaumbele kinatakiwa kuwa ni Matayo Mulumbi tu. Siwezi kupepesa macho kusema kwamba yeye ndiye kinara wetu katika misheni hii, na siwezi kuficha kwamba bila misheni hii au vita hii itakuwa imefika mwisho. Si mimi wala Ruby hapa anayeweza kufanya yale ambayo anafanywa na Matayo Mulumbi. Akasema Zari. Zari is right, Mr. President. Tusimamishe kila kitu kwa sasa hivi. Najielekeze katika kuhakikisha kama Matayo Mulumbi anapona. Lolote litakaloweza kufanyika basi lifanyike ili Matayo Mulumbi aweze kupona. Akasema Ruby. Sawa, nimewaelewa. Akasema Rais Festus, kisha wakaenda katika chumba cha mapumziko kusubiri madaktari waweze kumaliza upasuaji. Wanangu wanaendaje Mheshimiwa Rais? Akauliza Ruby, na Rais Festus akachukua muda kidogo kujibu, alafu akasema, Ruby, kuna jambo ambalo sikuwa nimekueleza. Akasema Rais, na Ruby akashtuka kidogo. Kuna nini Mheshimiwa Rais? Akauliza Ruby. Kuna jambo ambalo sikuwahi kueleza, watoto wako hawako hapa Tanzania. Hawako Tanzania? Akauliza Ruby kwa mshangao mkubwa. Niwapeleka kwa Rais wa Rwanda ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana. Akasema Rais Festus. Kwa nini Mheshimiwa Rais ukafanya hivyo bila kunijulisha? Usihofu Ruby, wanao wako salama kabisa. Sikutaka ijulikane kwamba wanao wako Ikulu. Wangelikuwa katika hatari, na ndio maana nikawahamisha kimya kimya na kuwapeleka kwa Rais wa Rwanda. Niwasiliana naye kila siku na wanaendelea vyema kabisa, usiwe na hofu yoyote ile. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, hukutakiwa kufanya hivyo bila kunishirikisha kwanza mimi. Umenichanganya zaidi, akasema Ruby. Ruby, ulikabidhi watoto wako ni wahifadhi na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, na ndivyo nilivyofanya. Nimewapeleka mahali ambako watakuwa kwa salama. Naomba uniamini katika hilo. Na watoto wako salama kabisa. Akasema Rais Festus. If anything happens to them, I will never forgive you. Akimaanisha chochote kiwakuta huko sitakusamehe. Akasema Ruby. Hakuna chochote kinachoweza kutokea kwa wanao Ruby, niamini. Akasema Rais Festus, na ukimya ukatawala wote wakiendelea kutafakari huku wakiwa wanasubiri kupata taarifa kutoka kwa madaktari. Mheshimiwa Rais, unadhani kwa nini hadi sasa hivi wale jamaa hawajaweza kuzisambaza picha zako kama walivyokuwa wamekusudia? Akauliza Zari. Hata mwenyewe nimekuwa najiuliza sipati jibu. Ni kwa nini hawajasambaza picha zangu kama ambavyo walikuwa wamenitisha kwamba watafanya? Unadhani wameogopa kufanya hivyo? Sijui kama wameogopa au nini ambacho kimetokea, lakini ninachokijua ni kwamba mapambano hayajakwisha. Kama hawajasambaza leo, hata kesho pia au siku nyingine yote ile wanaweza wakasambaza, lakini hata siku moja hawezi kuogopa, lazima tuendelee kupambana. Akasema Rais Festus. Lazima ipo sababu iliyowafanya hao jamaa wakaacha kusambaza picha hizo kama walivyokuwa wamekusudia. Akasema Zari. Kwa vile vitakavyofanya, lakini haitarudi nyuma. Nimekwisha kubali kubeba aibu ile, lakini sintainua mikono na kukubali kushindwa vita hii. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, samahani kwa hiki ambacho nitakachokuuliza. Yawezekana ni jambo binafsi sana, lakini kama itakupendeza unaweza ukanipa jibu. Akasema Ruby. Uliza Ruby, usihofu. Wewe na Zandile wewe pena. Ilikuwaje mkaingia katika mahusiano? Akauliza Ruby. Msiniambie mmeanza kuchunguza mahusiano yangu na Zandile, si ndio? Akasema Festus. Hapana, hapana Mheshimiwa Rais. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Nahitaji tu kufahamu. Mimi ni mmoja kati ya watu wanaomfuatilia sana Zandile, hasa katika mavazi, na niliposikia kwamba eti uko naye katika mahusiano nilihisi hadi nywele zangu kunisisimka. Zandile mwanamke mrembo mno. How did you guys meet? Akimaanisha kwamba mlikutanaje nyinyi? Akauliza Ruby, na kwa mara ya kwanza tangu amefika pale usiku ule Rais Festus akatabasamu. Kuingia katika mahusiano na Zandile alikuwa jambo jepesi. Kwanza ni mwanamke mwenye jina kubwa sana duniani. Ukiachana utajiri wake, sifa kubwa iliyo kumtambulisha duniani ni kuolewa na kuachana na mfalme wa Eswatini. Ndoa yao ikawa na miaka miwili tu. Kama mnafuatilia habari mtakumbuka kwamba ni namna gani habari hiyo ilivyokuwa imetawala katika vyombo vya habari mbalimbali duniani, na umaarufu wa Zandile ukapaa mawinguni. Akasema Rais Festus, ninyi ni watu wangu na nitawapa siri, ila naomba tu nitakapokuwa nimewaeleza abaki mumu yasitoke nje. You can trust us Mr. President. Kimaanisha unaweza kutuamini Bwana Rais. Akasema Ruby. Kwanza kabisa mimi na mke wangu kwa muda mrefu sasa hivi hatuna maelewano mazuri. Kuna mgogoro mkubwa sana kati yetu na sitaki kulizungumzia hilo. Ninawashauri kabla ya kufunga ndoa kwa wale ambao bado, mtafakari mara mbili mbili kama kweli huyo ambaye unataka kuwa naye anakufaa. Ukikosea utateseka hadi kaburini aisee. Tunaweza wale wanaofungisha ndoa kwamba fulani bin fulani uko tayari kumpokea fulani kuwa mumeo au mkeo, na tunajibu ndio tu. Lile neno ndio ni kubwa mno, japo ni rahisi sana kulitamka. Kama una uhakika na mtu ambaye unataka kufunga naye ndoa, tafadhali usitamke ndio. Hao ndio tunakutana nao katika ndoa. Mambo mazito sana.
Turudi katika swali lilikuwa umeniuliza ni kwamba Zandile nilikutana naye nchini Afrika Kusini katika mkutano wa SADC uliofanyika nchini humo. Wakati nikiwa nazungukia mabanda ya wafanyabiashara waliokuwa wamefika katika mkutano huo kuonesha na kutangaza biashara zao, nilimkuta Zandile katika banda la shirika la hifadhi la taifa akipata taarifa mbalimbali kuhusiana na vivutio mbalimbali vilivyopatikana nchini Tanzania. Wakati huo bado alikuwa ni mke wa mfalme na akajitambulisha kwangu, tukasalimiana, akaniambia kwamba amefurahi sana kwa taarifa alizopata katika banda la hifadhi za taifa. Mimi nikawa nimetumia nafasi hiyo kuweza kumkaribisha sana nchini Tanzania na akaahidi kwamba atakuja kutembea. Siku moja nikapigiwa simu na kufahamishwa kwamba mke wa mfalme wa Eswatini atakuja kutembelea Tanzania. Nikaelekeza taratibu zifuatwe na akafika, akapokewa na kama mke wa kiongozi wa nchi. Akatembezwa katika hifadhi mbalimbali na alifurahi sana. Aliporejea kwa Eswatini, akanipigia simu na kunijulisha kwamba amependa sana Tanzania na angependa awe na makazi yake hapa. Mimi nilimkubalia na kuahidi kumsaidia, hivyo nikanunua jumba moja kubwa sana kandoni mwa bahari kwa jina langu. Na nikamtumia picha, akalitazama akafurahi sana, na baada ya wiki mbili hivi akawa amekuja tena Tanzania, lakini safari hii alitaka iwe ni ziara ya kimya kimya na asitangazwe, kwani hakutaka watu wajue kama yuko Tanzania. Alifika katika jumba lile ambalo nilikuwa nimemnunulia, akalipenda sana. Jioni ya siku hiyo akanialika tukapate chakula cha usiku. Wakati huo tayari mgogoro kati yangu na mke wangu ulikuwa umepamba moto. Nikajikuta nikivutiwa sana na Zandile. Licha ya uzuri wake, lakini pia ni mwanamke mwenye adabu nyingi sana. Anajua kujali na hata kubembeleza jamani. Yaani mambo ambayo nilikuwa nimeyakosa sana katika ndoa yangu. Nakumbuka nilimuomba tukakae nje tupunge upepo na mambo yote yalikuwa yameanzia siku ile. So did you? Ruby akataka kuuliza kitu. Yes, we did it. Kama unamaanisha mapenzi, tulifanya usiku ule na huo ndio ukawa mwanzo wa mke wangu kuhama chumba baada tu ya kugundua kwamba nilikuwa nimekutana kimwili na mwanamke mwingine. Mimi na Zandile tulitokea kupendana mno. Nadhani ndio sababu kubwa iliyovunja ndoa yake na mfalme wa Eswatini. Hakuwahi kabisa kutamka hadharani sababu ya ndoa yake kuvunjika, bali kilichosemwa tu ni Zandile kukosa uaminifu. Ile sababu kubwa ni hiyo. Baada ya kuachana na mume wake, mapenzi yetu yamezidi kupamba moto na Zandi amekuwa akija Tanzania karibu kila mwisho wa wiki. Wanaolifahamu jambo hili ni watu wangu wa karibu sana na imekuwa ni siri kubwa, lakini nashangaa kwa namna picha zilivyoweza kupigwa yani. Akasema Rais Festus. Da, simulizi inanisisimua sana Mheshimiwa Rais. Mabela anafahamu kama uko na Zandile? Anafahamu kwamba niko katika mahusiano na mwanamke fulani, lakini hajui kama ni Zandile. Hata kama akifahamu haitaharibu chochote kile katika mahusiano yangu na Zandile, kwani tumekwisha kubaliana kwamba tuendelee kubaki tu kama mume na mke hadi pale nitakapokuwa nimemaliza muhula wangu wa urais, kisha kila mmoja ataendelea na maisha yake. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, kama mfalme wa Eswatini alifahamu kuhusu mahusiano yako na mke wake na wakaachana kwa sababu hiyo, huzani labda kwamba katika swala hili la picha anaweza kuwa anahusika? Akauliza Zari. Sina uhakika na mfalme ule, hana sababu ya kuweza kufanya hivyo. Hili jambo limefanywa na hawa wahuni majambazi wakubwa na ninaapa kuwasaka hadi mtu wao wa mwisho kabisa. Unadhani Zandile atalichukuliaje swala hili la kusambaa kwa picha zenu za faragha? Ruby akauliza. Bado sijamfahamisha chochote kuhusiana na swala hili, lakini itanilazimu kuweza kumfahamisha ili ajue kinachoendelea, na hata kama picha hizi zitakapokuwa zimevuja basi awe akifahamu, akasema Rais Festus. Nabii Kasiano alifika katika hospitali ya Mtodola ambako miili ya marehemu mchungaji Lucas na familia yake ilikuwa imepelekwa. Ilikuwa imeungua vibaya sana kwa moto kiasi cha kutoweza kutambulika. Akiwa na mke wake Rita, alioneshwa miili ile ya marehemu na Kasiano akatoa machozi. Ona bana. Akainua mikono juu na kuomba, alafu akarejea katika gari lao na kuondoka, akamwelekeza dereva wake ampeleke katika nyumba ambayo ilikuwa imeungua ya mchungaji Lucas. Nyumba yote ilikuwa imeteketea na hakuna hata kitu kimoja kilichokuwa kimeokolewa. Hakukaa sana eneo lile, akarejea nyumbani. Lucas alikuwa bado kijana sana na ni mmoja kati ya wachungaji ambaye alikuwa anapendwa mno na watu, hata mimi pia nilikuwa nampenda sana. Nasikitika mwisho wake umekuwa namna hii. Sikuwahi kabisa kutegemea kabisa kama siku moja ningeondoa maisha ya kijana yule aisee. Yote haya yamesababishwa na Matayo Mulumbi. Usingizi aliona sasa hivi pone pone yake asiamke, kwani akiamka mateso atakayoyapata ni makubwa mno. Hakutakuwa tena kumkabidhi kwa jeshi la polisi, nitahakikisha kwamba ninamuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Hajawahi kutokea mtu ambaye aliwahi kunisumbua mimi na mtandao wangu kama huyu jamaa. Baada ya kumuondoa, nitaendelea na vita na rais. Nataka apige magoti na kuinua mikono juu, na hapo ndipo tutakapofanya shughuli zetu kwa amani bila kusumbuliwa na kitu chochote kile, akawaza Kasiano. Rita, nimeumia sana baada ya kuiona miili ya Lucas na familia yake. Sikutegemea kabisa kama mwisho wake Lucas ungekuwa namna hii.
Akasema Kasiano akiwa chumbani baada ya kuwasili nyumbani kwao. Kasiano, tumefanya mengi na tumeondoa hewa watu wengi sana pia. Ila kwa hili la Lucas hata mimi mwenyewe imeniuma sana. Tafadhali nakuomba uhakikishe kama Mathayo Mulumbi anapatikana, kwani yeye ndiye ambaye chanzo cha haya yote yaliyotokea na leo na kutulazimisha kuweza kumpoteza yule mchungaji kijana, akasema Rita. Mathayo Mulumbi saa zake zinahesabika. Hana muda mrefu kuanzia sasa hivi kama bado ataendelea kuwa hai huko aliko. Nataka swala hili lifike mwisho, akasema kwa hasira Kasiano na kunyamaza baada ya simu yake kuita. Walikuwa ni walinzi wake wakiwa wanamjulisha kwamba kuna mgeni wake ambaye amefika. Akatoka kwenda kumpokea, alikuwa ni DCI David Chamwino, alimkaribisha katika sebule yake. Pole sana Kasiano kwa haya yaliyotokea leo, akasema David. Asante sana bwana David. Mambo yanazidi kubadilika siku hadi siku, lakini tunaelekea mwishoni. Vipi kwa upande wako mambo yanakwendaje? Kwa upande wangu mambo yanakwenda vizuri kama nilivyokuwa umesikia tayari Dr. Fabian amekwisha fikishwa mahakamani na kesi imeanza kusomwa. Kitu cha msingi ni kuhakikisha kama Mathayo Mulumbi anapatikana, kwani yeye ndiye mhusika mkuu katika hii kesi. Akipatikana hatutamkabidhi kwa jeshi la polisi, we will kill him. Akamaanisha kwamba tutamuua, akasema Kasiano. Tukimuondoa Mathayo, kesi ya Dr. Fabian haitakuwa na nguvu tena, anaweza kaachiwa huru. I don't care, lakini ninachokihitaji Mathayo Mulumbi aondoke kabisa katika picha hii. Hao wengine akina Fabian hawana madhara yote yale makubwa, na tunaweza hata kuwaondoa taratibu au tukawafunga kabisa midomo yao wakabaki kimya tu. Kama tumeweza kumpa joto rais wa nchi na akakili makosa yake hadharani, hatuwezi kabisa kushindwa kumnyamazisha watu kama kina Dr. Fabian, wasiokuwa na nguvu yote. We are powerful people, David. Akamaanisha kwamba tuna nguvu sana sisi. Ni mtu mmoja tu ambaye ametuumiza vichwa vyetu, huyu Mathayo Mulumbi, lakini naye hana muda mrefu. Simu ya Kasiano ikaita, akajulishwa kwamba mgeni wake mwingine tena alikuwa amewasili hapa, alikuwa ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Cleophas Mabula. Ndugu zangu, karibuni sana na mtanisamee kwa kuwasumbua usiku huu ambao ni muda wa mapumziko, akasema Kasiano. Kasiano, hakuna muda wa mapumziko. Sisi muda wote tupo kazini, hivyo usione kama eti vile umetusumbua. Sisi ni watu wako, hivyo kuwa huru kutumia muda wowote ule kuweza kutukaribisha hapa au hata kutupa kazi, akasema David Chamwino. Asante, nadhani tunaendelea na kikao na wale ambao watakaochelewa watatukuta sisi tuko tunaendelea. Nimewaiteni usiku hapa, kuna taarifa ambayo nataka kuwapeni ambayo ni nzuri sana. Ni kwamba tumefanikiwa kujua mahali aliko Mathayo Mulumbi. Mmefanikiwa kujua mahali aliko Mathayo Mulumbi? Akauliza Cleophas. Ndio Keo. Akajibu Kasiano kujulisha kwamba kuna mgeni mwingine alikuwa amewasili, huyu alikuwa ni Paul Lewis. Karibu Paul, bado hujachelewa kwani ndio tumeanza kikao muda huu mfupi uliopita, akasema Kasiano. Usiku nilijulishwa kwamba kwa mmoja wa wachungaji wangu kulikuwa kuna watu wawili ambao walikuwa wanafanya mahojiano kuhusiana na kifo cha Adamu Watwila mchungaji. Nikajua moja kwa moja watu hao wametumwa au wana mahusiano na Mathayo Mulumbi. Nikaagiza kwamba vijana wangu wafike pale haraka sana mahali hapo na kuwaondoa wote. Vijana wakafanya kazi nzuri sana leo. Na walifika kwa haraka sana wakamuondoa Lucas na familia yake na wale jamaa waliokuwa wamefika kumhoji Lucas. Baadaye nikapewa ushauri na Paul kuwa tuichome nyumba moto ile ili watu wasijue kabisa kama Lucas na familia yake walikuwa wameuawa kwa risasi na tukio ambalo lilikuwa limetokea usiku. Hakuna anayefahamu kama kabla ya kuchoma moto Lucas na familia yake tayari walikuwa wamekwisha uawa kwa risasi. Akanyamaza kidogo. Baadaye nikapata taarifa kutoka kwa vyanzo vyangu, taarifa kwamba mtu aliyepigwa risasi katika nyumba ile alikuwa ni Mathayo Mulumbi na amepelekwa katika ofisi ya SNSA ambako anapatiwa matibabu na hali yake sio nzuri. Kama mtakumbuka mara ya mwisho tulipokuwa tumekutana niliwaeleza kuhusu mashirikiano ya rais na idara hii hapa ya siri. Huko ndiko aliko Mathayo Mulumbi kwa sasa hivi. Nimewaiteni hapa usiku hapa taarifa hizo kwamba tunakaribia kuweza kufika mwisho wa vita hii, hivyo tunapaswa kuweza kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaimaliza vyema vita hii na kupata ushindi. Kikubwa hapa ni kutengeneza mpango wa kuweza namna ya kuweza kuvamia SNSA na kumchukua au kumua kabisa Mathayo Mulumbi. Kama ataendelea kuwa hai baada tu ya upasuaji huo, basi lazima ataendelea kuwepo hapo SNSA akitibiwa, na hiyo ndio itakuwa nafasi yetu kuweza kuvamia mahali hapo na kumchukua, akasema Kasiano. Sijui niseme nini kwa mafanikio haya makubwa ambayo tumeyapata. Nitachinja ng'ombe na kununua vinyo ghali kabisa pale tutakapokuwa tumefanikiwa kumuondoa huyu Mathayo, huyu mwewe, akasema Cleophas. Hawa SNSA ofisi zao ziko wapi? Akauliza David Chamwino. Kwa maelezo niliyopewa ni kwamba jengo la ofisi liko karibu sana na Ikulu. Kama hapo karibu na Ikulu, basi eneo hilo ni eneo hatari sana. Ulinzi wa maeneo yale ya kuzunguka Ikulu ni mkubwa mno, hivyo kama kuna mpango wa kuvamia ofisi hizo kumchukua Mathayo Mulumbi, lazima tujiandae kweli kweli, akasema Paul Lewis. Ndio maana wakawepo Black Mafia, hawasi watalii ambao wamekuja hapo kufanya kazi, na nyakati kama hizi ndizo kazi yao haswa inapopaswa kuonekana. Ndani ya kundi hilo kuna watu wengi sana wenye ujuzi na uwezo mkubwa sana.
Kuna watu ambao ni majasusi, kuna watu ambao ni wanajeshi, kuna watu ambao ni wataalamu wa kila aina. Na hata wale ambao waliowahi kuwa ni makomando nao pia wapo. Wanalipwa fedha nyingi sana. Hivyo lazima wafanye kazi tena yenye ufanisi bila kujali kwamba wanaifanya wapi. Hata kama ingelikuwa ni kwenda kumchomoa Matayo kutoka Ikulu, sina shaka na uwezo wa Black Mafia, akasema Kasiano. Sikuwahi kusikia idara hii hapo kabla, na mara ya mwisho kabisa kuisikia ilikuwa ni kwako. Nimejaribu kuweza kufanya uchunguzi wangu na kufanikiwa kuweza kumpata mtu ambaye amewahi kufanya kazi mahala hapo, lakini kwa sasa hivi amekwisha achana na kazi hiyo na ana kampuni yake tu ya ulinzi. Huyu anaweza kutusaidia sana kuweza kufahamu namna jengo hilo jinsi lilivyo na namna ya kuweza kuingia humo ndani, akasema Cleophas. Safi sana Keo. Tunapaswa kuweza kumtumia mtu huyo. Fanya mpango kuonana naye na kiasi chote cha pesa atakachokihitaji tutaweza kumpatia. Vipi kuhusu zile picha za rais? Mbona hazijasambazwa? Akauliza David, na Kasiano akawaeleza namna jinsi ilivyokuwa na wote wakakubaliana na yale mawazo ya Kasiano. Wakaendelea majadiliano mengine na kisha wakatawanyika na kuondoka. Hatimaye baada ya kupita masaa 6 tangu Matayo aingizwe katika chumba cha upasuaji, mlango wa chumba cha upasuaji ukafunguliwa na Fredi pamoja na madaktari wengine waliokuwa wanamfanyia Matayo upasuaji wakatoka na wote wakaelekea alikokuwa rais na akina Zari. Polisi na madaktari, akasema Rais Festus. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wakaitika madaktari na rais akawaelekeza waketi. Mheshimiwa Rais, upasuaji umekamilika na tumefanikiwa kuweza kuziondoa risasi zote tatu, mbili zilikuwa zimepigwa tumboni na moja katika kalio. Kwa bahati nzuri risasi zile hazikuweza kuleta madhara makubwa tumboni. Wote tulihofia kuharibiwa kwa viungo kama vile ini, uti wa mgongo na kadhalika, lakini kote huko kulikuwa kupo salama, ila kilichofanya upasuaji uchukue muda mrefu ni kutokana na kuvuja kwa damu ndani ya mwili, na tumechukua muda mrefu sana kuweza kuitafuta sehemu hiyo ambayo ilikuwa inavujisha damu na tukafanikiwa kuweza kuipata na kuiziba. Kwa ujumla upasuaji ulikuwa na mafanikio mazuri sana, akasema Dr. Fred. Nawashukuru sana Dr. Fred na wengine wote kwa namna jinsi mlivyoweza kujituma na kufanikisha upasuaji huo mkubwa. Mmeokoa maisha ya mtu muhimu sana kwa nchi hii. Ni kutokana na umuhimu wake ndio maana hata mimi mwenyewe niko hapa muda huu. Nachoomba daktari muwe karibu sana na mgonjwa kuhakikisha kwamba anapata nafuu ya haraka. Nitaomba orodha yenu nyote na kesho nitatuma msaidizi wangu awaletee kila mmoja shilingi milioni 5. Lakini naomba kitu kimoja ndugu zangu, hichi kilichofanyika hapa leo kiwe ni siri na asitoke mtu yoyote akavujisha siri hii kwa mtu yoyote ule uko nje. Huyu mtu maisha yake yapo hatarini sana, na wanaomtafuta wakifahamu kwamba yuko hapa hawatashindwa kuja kuvamia mara hapa na kuweza kumuua. Tumeelewana ndugu zangu? Akauliza rais na daktari wakamuitikia. Nashukuru sana kwa kunielewa. Je, ninaweza kuruhusiwa kwenda kumtazama mgonjwa kwa sasa? Najua kwamba hawezi kuzungumza, lakini nataka tu nione sura yake tu, inatosha. Ni mtu wangu wa muhimu sana. Akasema Rais Festus akavalishwa mavazi maalum na kupelekwa katika chumba alimo Matayo Mulumbi. Alikuwa amezungukwa na mashine nyingi zilizokuwa zimeunganishwa katika mwili wake kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Pona haraka Matayo. Kila kitu kimesimama. Vita imesimama, tunakusubiri wewe. Pona haraka shujaa wangu, uje umalize kazi ambayo ulikwisha ianza. Akasema Rais Festus, kisha akatoka mle ndani. Zari, vipi kuhusu ulinzi wa Marapa? Ulinzi wa hapa ni uhakika sana Mheshimiwa Rais. Good. Kama mkihitaji ulinzi zaidi nijulisheni nami nitaleta ulinzi zaidi. Hakuna haja Mheshimiwa Rais, ulinzi ni wa uhakika sana Marapa, akasema Zari. Wakamsindikiza rais hadi katika gari lake akaondoka kurejea Ikulu. Baada ya kuondoka, Zari akaomba kuingia katika chumba alimo Matayo Mulumbi. Alipoziona tu zile mashine zilivyounganishwa mwilini mwa Matayo, machozi yakaanza kumtoka. Why you Matayo Mulumbi? Eh? Why now? Akauliza Zari huku akiwa analia kwamba kwa nini wewe na kwa nini sasa hivi? Niliwahi kukuuliza kwa nini uogopi kufa, ukanijibu kwamba jibu ambalo mpaka leo siwezi kulisahau. Nimekufahamu siku chache zilizopita, lakini nakiri kwamba sijawahi kukutana na mtu wa pekee kama wewe Matayo. Nashindwa kabisa nikuelezeje. Na deni kubwa sana kwako Matayo. Tafadhali na kuomba amka haraka ili nikulipe deni lako ambalo hakuna kiasi cha fedha ambacho kinachoweza kutosha kulipa. Get well quick Matayo Mulumbi. Akasema Zari na kushindwa kuendelea kukaa mle chumbani, akatoka akilia. Kwa leo sitakwenda kumtazama Matayo. Ninaweza kabisa nikapoteza fahamu, akasema Ruby, kisha akaenda ofisini kwa Zari. Zari, kuna kitu nimekuwa nakiwaza hapa. Kitu gani Ruby? Upasuaji aliofanywa Matayo ni mkubwa sana. Unaweza akachukua siku kadhaa kitandani. Kama ninavyomfahamu Matayo, akipata nafuu anaweza akataka kuendelea na kazi, kitu ambacho ni hatari sana kwa afya yake. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Ruby. Matayo hata akifanikiwa kuamka sasa hivi anaweza akataka kwenda kazini. Nini ushauri wako katika hilo? Akauliza Zari. Ushauri wangu ni kwamba hatuwezi kuendelea kumsubiri Matayo hadi atakapokuwa amepona. Kwani hawa tunaowatafuta hawana muda wa kusubiri. Wao kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila sasa, yaani kila siku wako vitani kuhakikisha kwamba Wanaondoa vikwazo vyote katika biashara zao. Hivyo lazima mapambano yaendelee. Kuna mtu anaitwa Nawali. Nawali? Akauliza Zari. Ndio, huyu ni rafiki yake na Matayo. Amewahi kufanya kazi ya yeye na kwa sasa hivi anafanya biashara. Ni mtu ambaye tunaweza kumtumia katika operation hii wakati Matayo akiwa yupo kitandani. Nawali ni mtu jasiri sana na nimewahi kushiriki naye katika mission fulani hivi. Akasema Ruby. Yuko wapi huyo Nawali kwa sasa? Akauliza Zari. Kwa sasa hivi anaishi nchini Saudi Arabia. Amekwisha achana na masuala ya ujasusi na anafanya biashara, lakini nikimueleza kuhusu Matayo atakuja hata usiku kama ataweza. Una mawasiliano yake? Ndio, ninayo mawasiliano yake. Tafadhali wasiliana naye kama anaweza akaja haraka sana, itakuwa ni vyema sana tukasaidiana katika mapambano haya. Nawali ni mwanamke mwenye ujasiri mkubwa sana kama Matayo. Naamini anaweza akawa ni msaada mkubwa sana kwetu. Ruby akashtuka baada ya mlio wa ujumbe mfupi kusikika. Akaitoa katika mkoba wake na kuonesha mshangao. Ni mara ya pili leo kitendo hiki kinafanyika cha kuwasha simu yangu wakati nikiwa nimeizima, akasema Ruby. Inawezekana ni hitilafu? Hapana, haina hitilafu yoyote ile. Hii hufanywa na wabobezi katika teknolojia. Unaweza ukaiwasha simu ya mtu hata kama ukiwa uko mbali, au ukawasha kamera na kumpiga picha akiwa hafahamu. Ukifahamu teknolojia unaweza kucheza nayo utakavyo, akasema Ruby na kufungua ujumbe uliokuwa umeingia. Zero again, akasema Ruby. Anasemaje Zero? Akauliza Zari, na sura ya Ruby ikabadilika baada ya kusoma ujumbe aliokuwa ametumiwa. Kuna nini Ruby? Akauliza Zari, na Ruby akampa ujumbe ule usome. They are coming for him. Take him out of there. Akasema kwamba wanamjia, mtoeni hapo haraka sana. Tayari wameshafahamu kwamba Matayo yuko hapa, akasema Ruby. How? Akauliza Zari. I don't know. I don't know how, akasema Ruby. What are you going to do? Akauliza Zari. Alituma ujumbe akinitaka niondoke pale nyumbani kwako, na kweli kabisa watu wakaja kuvamia. Hata katika hili nalazimika kuweza kumwamini. Hivi sasa watakuwa wanajiandaa kuja hapa kuja kummaliza Matayo. Ruby, kwanza tujiulize, inawezekanaje watu hao wakapata taarifa zetu na kufahamu mara alipo Matayo? Bila kutafuta namna ya kufahamu ni namna gani ambavyo wanapata taarifa zetu, bado Matayo atakuwa yuko katika hatari kubwa sana, akasema Zari. Kitu cha kwanza kabisa ni kumuondoa Matayo mara hapa, akasema Ruby, na simu ikaita. Zari akaipokea. Ruby, tunatakiwa haraka sana, hali ya Matayo imebadilika ghafla, akasema Zari, kisha wakatoka mbio mbio kuelekea hospitali. Katika chumba cha mikutano ndani ya jengo zilimo ofisi ya Black Mafia, Paul Lewis alikutana na viongozi wenzake wa kundi hilo tayari kabisa baada ya kutoka katika kikao cha dharura nyumbani kwa Nabii Kasiano. Nimetoka katika kikao cha dharura usiku kwa mkuu, kuna habari njema, akasema Paul. Matayo amepatikana, akasema Paul, na nyuso zote ndani ya kile chumba cha mikutano zikatabasamu. Hizi ni habari njema sana. Amepatikana wapi huyo? Akauliza John Mkezi. Katika tukio la usiku nyumbani kwa mchungaji Lucas alikuwemo pia Matayo Mulumbi na ni mmoja kati ya watu waliojeruhiwa. Kwa sababu anapatikana alipatiwa matibabu katika ofisi ya SNSA. Nasikia kwamba wana hospitali yao hapo hapo katika jengo lao na hali yake si nzuri. Kuna uwezekano anaweza kapoteza hata maisha, akasema Pona kunyamaza kidogo. Baada ya kufahamu mahali alipo Matayo, sasa tunaanza kuandaa mpango namna ya kuweza kwenda kuingia ndani ya jengo hilo na kumchukua. Nasubiri kupata taarifa na ramani za jengo hilo la idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi, lakini wakati tunaendelea kusubiri tuanze kujiandaa, kwani itakuwa ni mission kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba jengo hilo lina ulinzi wa kutosha, na mbaya zaidi haliko mbali sana na Ikulu, na kama mnavyofahamu eneo lile pale lote la karibu na Ikulu na ulinzi mkali sana, hivyo tunatakiwa kuweza kuandaa mpango kabambe kabisa wa kutuwezesha kuweza kuingia ndani ya jengo hilo na kuondoka na Matayo Mulumbi au kumaliza akiwa yuko humo ndani, akasema Pona. Mawazo mbalimbali akaanza kutolewa kuhusu namna watakavyoweza kuweza kuingia ndani ya jengo la SNSA na kumchukua Matayo. Gari la naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Cleophas Mabula likasimama nje ya geti la nyumba ambayo imezungushiwa ukuta mfupi na juu yake kukawa kuna uzio wa vyuma. Alifika malabu baada ya kutoka nyumbani kwa Nabii Kasiano alikokuwa hapo katika kikao cha dharura. Mlinzi wa nyumba ile ambaye alikuwa ameshika mbwa mkubwa alisogelea gari kabla hajalifikia simu yake ikaita, akapokea na kupewa maelekezo ya kufungua gate, akalifungua haraka haraka. Gari la naibu waziri likawa limeingia ndani. Katika kibaraza alikuwepo jamaa mmoja hivi mnene wastani, akiwa amevalia fulana na kaptula. Cleophas akashuka garini na kumfuata yule jamaa, wakasalimiana alafu wakaelekea ndani. Mheshimiwa naibu waziri, umenishtua sana ulivyosema kwamba unakuja kwangu usiku, akasema yule jamaa. Martin, nimelazimika kuja hapo kwako usiku na samahani sana kwa usumbufu. Bila samahani, karibu sana, akasema Martin. Na shida ndugu yangu, nimekuja nataka unisaidie. Shida gani tena Mheshimiwa Rais? Wewe uliwahi kufanya kazi SNSA, naamini kabisa utakuwa unafahamu vyema kabisa jengo lote na jinsi lilivyokaa na nje na njia zote hata za siri pia za kuweza kuingilia ndani ya jengo hilo, akasema Cleophas. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mlinzi wa nje na mara chache sana nilikuwa naingia ndani kwenda kuonana na mkurugenzi, hivyo kwa kiasi kikubwa Mambo ya ndani ya jengo lile siyafahamu sana. Kuna nini mheshimiwa naibu waziri unachokitaka ndani ya jengo hilo? Akauliza Martin. Kuna mtu muhimu anashikiliwa hapo na SNSA bila kosa lolote, na ndio maana nataka nitumie vijana wangu waweze kumchomoa kabla hawajaanza kumtesa, akasema Cleophas. Oh. Kama ni hivyo basi kuna mtu ambaye kama ukifanikiwa kuweza kumpata angeweza kukusaidia sana. Anaitwa Frank Kangole. Huyu amewahi kufanya kazi SNSA kwa muda mrefu na ni mtu ambaye ni uhakika mkubwa sana kwamba anaweza akakusaidia katika hilo jambo. Nitampataje Frank? Akauliza Cleophas. Kwa sasa hivi Frank hayuko tena SNSA, amefungwa katika gereza la siri. Alifanya kosa kubwa sana ambalo alikuwa amewasaidia majambazi kuingia na kupora mamilioni benki kwa kutumia mfumo wa SNSA. Gereza la siri? Cleophas akashangaa sana. Ndio. Ufahamu kama kuna gereza la siri? Hapana, ni mara yangu ya kwanza kabisa nasikia kutoka kwako kwamba Tanzania kuna gereza la siri. Liko wapi hilo gereza? Nani ambao wanaofungwa huko? Akauliza Cleophas. Mheshimiwa Naibu Waziri, unanishangaza kwa kutokufahamu uwepo wa gereza hilo la siri wakati wapo katika Wizara ya Mambo ya Ndani na ambayo mnahusika na magereza yote yaliyoko hapa nchini, akasema Martin. Martin, ni kweli sifahamu uwepo wa gereza hilo la siri. Katika wizara yetu hatuna magereza ya siri, ndio maana hilo ambalo unalisema wewe limenishangaza kidogo. Liko wapi hilo gereza? Hata mimi sifahamu lilipo. Liko gereza la siri, lakini ukitafuta mahali lipo huwezi kushindwa kulipata. Ninakuhakikishia Mheshimiwa Naibu Waziri, kama ukimpata huyo jamaa anaweza kukupa taarifa nyingi sana kuhusu SNSA na anaweza kabisa hata akakusaidia kuweza kumtoa huyo mtu wako. Tumia nafasi yako kuitafuta hilo gereza na ukilipata tu onana na mtu na huyo jamaa atakusaidia sana, akasema Martin. Nakushukuru sana Martin kwa ushauri wako, utanisaidia sana ise. Akasema Cleophas na kuagana na Martin akaondoka. Ni mara ya kwanza nasikia kuhusu uwepo wa gereza la siri. Nani anasema gereza hilo ni SNSA? Nani ambao wanafungwa huko? Akauliza Cleophas akiwa yupo garini. Baada ya kutoka nyumbani kwa Martin akaelekea moja kwa moja nyumbani kwake, na kitu cha kwanza kabisa ambacho alichokifanya baada ya kufika nyumbani kwake ni kumpigia simu Nabii Kasiano. Cleophas, kuna habari gani? Akauliza Kasiano. Nimetoka kuonana na Martin, yule jamaa ambaye nilikwambia kwamba amewahi kufanya kazi ya ulinzi pale SNSA. Ndio, kuna chochote kile ambacho umekipata kutoka kwake? Akauliza Kasiano. Martin ameelekeza kwamba kiasi kubwa kazi zake ilikuwa ni ulinzi tu wa nje, lakini ameelekeza kwa mtu ambaye anaitwa Frank Kangole ambaye amewahi kufanya kazi SNSA, ila kwa sasa hivi amefungwa katika gereza la siri. Umewahi kusikia kuhusu uwepo wa gereza hilo la siri hapa Tanzania? Cleophas akauliza. Hapana, sijawahi kusikia uwepo wa gereza hilo. Basi kuna kali kufungwa huyo Frank ambaye kama tukimpata tusaidia sana katika mpango wetu wa kuweza kuingia SNSA na kumchoa Matayo Mulumbi. Akasema Cleophas. Kama kweli lipo hilo gereza basi hakuna tatizo, tutalitafuta tena kulifahamu mara lilipo. Na kuhakikishia Cleophas tutalipata hilo gereza, akasema Kasiano na kuagana na Cleophas. Gereza la siri liko wapi hapa nchini? Nisiumize kichwa sana, ngoja niwasiliane na Bella, yeye anaweza akatusaidia kuweza kutafuta kujua kuhusu uwepo wa gereza hilo. Anafahamu mambo mengi sana ya nchi. Akawaza Kasiano na kumpigia simu Bella. Kasiano, unasemaje? Akauliza Bella ambaye tayari alikuwa yuko usingizini na kuamka baada ya simu yake kuita. Mabela, samahani kwa usumbufu, nimekupigia na kuomba msaada. Kuna mahali ambapo tumegonga kisiki na tunahitaji msaada wako. Nini mnahitaji Kasiano? Akauliza Bella. Bado naendelea kutengeneza mpango namna ya kuweza kuingia SNSA. Kuna mtu amewahi kufanya kazi katika idara hiyo, anaitwa Frank Kangole ambaye amefungwa katika gereza la siri. Hapo ndipo tumekwama mama. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kusikia uwepo wa gereza hilo la siri. Tunahitaji msaada wako ili tuweze kumpata huyo mtu, akasema Kasiano. Umesema gereza la siri? Ndio mama. Hata mimi sijawahi kusikia kitu kama hicho. Ngoja nipige simu mbili tatu hapa nitafute taarifa, nitakupigia tena baadaye kama nitakuwa nimepata chochote kile. Akasema Bella na kukata simu, akainuka na kukaa kitandani. Huyu Matayo Mulumbi ambaye anatufanya tushindwe sisi kulala usingizi, nina hapa lazima apatikane. Akawaza Bella na kuzitafuta namba za Yeremia Mwaipopo, mkuu wa jeshi la polisi, akampigia. Mabela, akasema Yeremia. Yeremia, samahani kwa kusumbufu usiku, kuna kitu ambacho nataka unisaidie. Ndio mama Bella, nikusaidie nini? Kuna taarifa zote zile ambazo umezipata kuhusu Matayo? Akauliza Yeremia huku akiwa anainuka kitandani na kutoka chumbani. Tayari tumeshafahamu Matayo yuko SNSA na anapatia matibabu huko baada ya kujeruhiwa na risasi usiku. Hata Festus alikuwa amekwenda huko usiku kumjulia hali. Safi sana. Ni mipango ya kuweza kumpata baada ya kufahamu mahali alipo. Tunaendelea na mipango ya kuweza kutuma waingie humo SNSA wamchukue Matayo Mulumbi, tumkabidhi kwa hao jamaa, mambo yamalizike. Akasema Bella. Bella, na vijana mahiri kabisa ndani ya jeshi la polisi ambao naweza kuwatumia kwenda kumchukua Matayo Mulumbi kama yupo SNSA. Hilo ni jambo hatari sana Yeremia.
Hatutaki kabisa kuhusisha jeshi la polisi katika mpango huu. Tafuta vijana wengine tu ambao wataweza kuingia humo SNSA na kumchukua Matayo Mulumbi. Nimekupigia kuuliza kama unafahamu uwepo wa gereza la siri hapa nchini, akasema Bella. Gereza la siri? Akauliza Yeremia huku akiwa anainuka kutoka chumbani kwake. Ndio, una taarifa zake? Nimewahi kulisikia gereza la siri, lakini liko chini ya idara ya kupambana na kudhibiti ugaidi. Gereza hilo ni maalum kwa ajili ya kuweza kuwafunga magaidi na watu wengine hatari kwa nchi, akasema Yeremia. Kuna mtu anashikiliwa katika gereza hilo ambaye anaweza kutusaidia katika mpango huo. Unadhani kwamba nani ninaweza kuzungumza naye akanisaidia? Akauliza Bella. Zungumza na mkurugenzi wa idara ya kupambana na ugaidi, anaitwa Asajile Mlabwa. Yeye ndo anaweza kusaidia sana katika hilo, akasema Yeremia. Nakushukuru sana Yeremia. Bella, nashauri wakati ukiwa unazungumza na Asajile tuwe wote ili swala hili liwe na uzito mkubwa, akasema Yeremia. Sawa Yeremia, naomba mawasiliano yake huyo Asajile ili niwasiliane naye na kuomba kuonana naye asubuhi, akasema Bella na kukata simu. Baada ya muda Yeremia akamtumia Bella namba za simu za Asajile Mlabwa, mkurugenzi wa idara ya kupambana na ugaidi. Bella hakuchelewa akampigia simu. Halo? Ikasikika sauti upande wa pili baada ya simu kupokelewa. Mkurugenzi Asajile, habari za usiku? Nzuri kabisa, nazungumza na nani? Mimi ni Bella hapa, mke wa rais. Mama Bella? Asajile akashangaa sana. Ndio Asajile, samahani kwa kukuamsha usiku. Nina mazungumzo na wewe, nataka tuonane kesho. Hakuna tatizo Mama Bella. Unataka nikufuate Ikulu? Hapana, nitakuelekeza mara tutakapokutana. Sawa sawa Mama Bella. Asante sana Asajile, usiku mwema, akasema Bella na kukata simu. Sikutaka jambo hili lihusishe watu wengi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda tunajikuta tunalazimika tu kuongeza watu katika mtandao huu. Huyu Asajile imekuwaje mpaka leo hii eti hajaingia katika mtandao wangu? Anatakiwa awepo katika mtandao wangu huyu mtu. Anaonekana ni mtu muhimu sana mwenye msaada, akawaza Bella na kujilaza kitandani. Zari na Ruby walifika kwa haraka katika chumba alichokuwa amelazwa Matayo. Nini kimetokea? Zari akamuuliza mmoja kati ya wauguzi ambaye alikuwa anakimbia kuingia katika chumba alimo Matayo. Mkurugenzi, tunaomba msubiri kwanza hapo nje, akasema yule muuguzi na kuufunga mlango akina Zari wakabakia nje. Mungu wangu, nini kimetokea humu ndani? Akauliza Ruby midomo ikiwa inamtetemeka. I can't stay here. I'm going in. Akasema kwamba siwezi kubaki hapa, naingia ndani, akasema Zari na kuufungua mlango akaingia ndani na kuwakuta madaktari wakiwapo katika hekaheka za kuhakikisha hali ya Matayo inakaa sawa. Zari na Bella wakakaa pembeni na kuacha madaktari wafanye kazi yao. Baada ya dakika 15 hali ya Matayo ikawa vizuri. Mkurugenzi, usihofu, mgonjwa anaendelea vizuri. Kulitokea tatizo kidogo lakini tumelitatua na sasa hivi anaendelea vyema. Msiwe na hofu yoyote ile, tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba mgonjwa anapona, Dr. Fred akaeleza kina Zari. Asante Dr. Fred, tulipata wasiwasi mkubwa sana, akajibu Zari na Ruby, kisha wakatoka mle ndani. Nahisi mwili unaishiwa nguvu kabisa yani, akasema Zari. Jitahidi Zari, huu hapa sio wakati wa kuishiwa nguvu. Matayo anatutegemea sana siku wakati huu, akasema Ruby. Tunafanya nini kuhusiana na ule ujumbe wa Zero? Akauliza Zari. Ujumbe ule sio wa kupuuza. Lazima mmekwisha fahamu mahala alipo Matayo Mulumbi na wanajiandaa kuja mahala hapa kuja kummaliza. Wamejuaje kama Matayo yuko hapa? Zari akauliza. Hakuna anayejua, lakini kitu kikubwa kwa sasa hivi ni kuanza mipango ya kuweza kumuondoa Matayo Mulumbi mahala hapa, akasema Ruby. Itabidi tupate ushauri wa daktari kama itafaa kuweza kuhamisha Matayo Mulumbi katika hali hii. Zari, hatuna namna, lazima tumuondoe Matayo Mulumbi hapa, akasema Ruby. Ruby, hali ya Matayo ni kama vile unavyoiona, amefanyiwa upasuaji mkubwa na anahitaji uangalizi mkubwa sana madaktari. Tazama, muda mfupi tu uliopita kumetokea tatizo katika mfumo wake wa upumuaji. Hivyo hatupaswi kumuondoa hapa kwa haraka kama unavyotaka wewe. Bado anahitaji kuwepo hapa hadi atakapohakikisha kwamba amepata unafuu mkubwa, akasema Zari. Zari, wewe mwenyewe umesoma ujumbe uliokuwa umetuma pale na Zero. Hawa watu tayari wameshajua Matayo yuko hapa, lazima tu watakuja hapa. Unataka Matayo auawe? Akauliza Ruby. Sina maana hiyo Ruby, lakini hatuwezi kabisa kuwaogopa watu hao na kuhatarisha maisha ya Matayo Mulumbi. Tunao ulinzi wa kutosha mahali hapa. Wewe umewahi kuwa mkurugenzi wa hapa na unafahamu kabisa ulinzi wa jengo hili jinsi ulivyo. Ulinzi hapa ni mkubwa sana. Ukiacha walinzi tulionao waliosambaa katika kila kona, kuna silaha kali ambazo zimewekwa sehemu mbalimbali za hili jengo ambazo zinaendeshwa ki-electronic. Silaha hizo zimefichwa na watu wao watakaovamia jengo letu hawajui zilipo. Hivyo basi kama wakijidanganya tu wavamie hapa, tutawamaliza kama wadudu. Hili ni jengo hatari kabisa kuthubutu mtu kuvamia. Na kuomba Ruby usio na wasiwasi, Matayo atakuwa salama. Tusubiri kwanza apate nafuu, alafu tutamuondoa hapa kumpeleka sehemu salama zaidi, akasema Zari. Sawa Zari, akajibu Ruby. Nina maswali mengi sana kuhusu Zero, ni nani hasa? Umekwisha kumtafuta hata kujua ni nani? Akauliza Zari.
Simfahamu huyo Zero ni nani, lakini ninachofahamu kwamba yupo katika mtandao wa hawa jamaa tunaowatafuta, Black Mafia, akajibu Ruby. Kama yupo katika mtandao wao, iweje basi anatusaidia katika kupata taarifa zao? Ni wazi ni mtu ambaye anakufahamu hasa wewe, na kila pale ambapo kunapokuwa na mpango wote ambao wameupanga dhidi yako anakupa taarifa mapema ili tu uchukue tahadhari, akasema Zari. Hata mimi nashindwa kabisa kuelewa kwa nini anatusaidia sisi. Ninachokihisi huyo mtu atakuwa ana mahusiano na sisi, na huko aliko he or she is undercover, akasema Ruby. Huyu mtu lazima atakuwa anakulinda sana wewe, kwa sababu hakuna mwingine ambaye amewahi kumtumia ujumbe wa tahadhari zaidi yako wewe. Thank you Ruby. Tunaweza tukafanikiwa kumfahamu ni nani huyo mtu, akasema Zari. Hao ni watu wanaotumia teknolojia ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba hawajulikani ni akina nani, lakini iko siku atajitokeza tu au ataacha mwanya tu tutaweza kumfahamu ni nani. Kwa sababu tujielekeze kwa Matayo, huyu Zilo kama yuko upande wetu basi ataendelea tu kutupa taarifa kila pale tunapo katika hatari, akasema Ruby. Unaweza kwamba kuna mtu ambaye unaweza ukawasiliana naye akafika kuja kutusaidia? Kama unawasiliana naye huyo mtu, wasiliana naye tafadhali ili aje mara moja tuweze, na tunahitaji sana msaada wake, akasema Zari. Asante kwa kunikumbusha, akasema Ruby. Akasema Ruby na kufungua sehemu aliko hifadhi namba za watu ambao akatafuta namba ya simu ya Nawali akapiga. Ruby, akasema Nawali baada ya kupokea simu. Nawali, habari za usiku? Nzuri kabisa, vipi maendeleo yako? Asisi huku mambo sio mazuri, ndio maana nimekupigia simu usiku. Kuna nini Ruby? Nawali akauliza. Matayo yupo katika hatari kubwa sana. Matayo? Yuko Tanzania? Akauliza Nawali. Ndio, amerejea Tanzania lakini amekutana na matatizo makubwa sana muda mfupi uliopita. Ametoka kufanyiwa upasuaji baada ya kupigwa risasi. Hata amepigwa risasi? Ndio Nawali. Nani kafanya tukio hilo? Sikiliza Nawali. Nakuomba uje Dar es Salaam, tunahitaji sana msaada wako. Kuna mambo mazito sana ambayo yanaendelea hapa. Utakapofika nitakueleza kwa kirefu sana kile ambacho kinachoendelea hapa. Kuja hapo nitakuja Ruby. Gosugosu naye anaendeleaje? Uko naye hapo karibu? Gosugosu naye alipata na matatizo, amefungwa kifungo cha maisha gerezani. Kifungo cha maisha? Nawali akashangaa sana. Ndio Nawali. Amefungwa kifungo cha maisha. Na utakapokuja huku nitakueleza kila kitu kilichotokea. Ruby umeshtua sana. Kwa kuwa rais aliyepita alinipatia uraia wa Tanzania, basi sintapata tatizo lolote ile kuingia hapo nchini. Kesho nakuja Dar es Salaam. Nashukuru Nawali, utakapoanza futa nijulisha. Akasema Ruby na wakaagana. Amekubali na atafika hapa nchini kesho. Ruby akamjulisha Zari. Itakuwa vizuri sana akifika ili aendelee pale ambapo alikuwa ameishia Matayo. Unadhani kuna ulazima wa kuweza kumjulisha rais kuhusu jambo hilo? Akauliza Zari. Kuna kitu nataka nishauri. Kuanzia sasa hivi tusimshirikishe rais katika mipango yetu, hasa ya kuhusiana na Matayo Mulumbi. Akasema Ruby na Zari akashangaa. Kwa nini Ruby humwamini rais? Sina tatizo na rais, ila tatizo langu liko kwa watu wanaomzunguka. Tukirejea katika lile sakata la picha zake za faragha, hata yeye mwenyewe rais amekiri kabisa hafahamu ni nani namna gani picha hizo zilipopigwa, kwa sababu kwanza mahusiano yake na Zandile ni siri kubwa sana, na wanaofahamu jambo hilo ni watu wachache sana, tena watu wake wa karibu. Na hisi miongoni mwa watu wake wa karibu yupo mtu ambaye anatumiwa na hawa jamaa, na ndio maana wanapata siri zote za rais. Tukimfahamisha kuhusu Matayo, na kama kuna mtu wake wa karibu anaweza kufuatilia na kufahamu mahala tunapokuwa tunampeleka, na hawa jamaa watapata taarifa. Tutakuwa ni watu wa kuhamahama tu mpaka lini? Nashauri tuanze kufanya mambo yetu kwa siri sana bila kushirikisha watu wengi akiwemo rais. Ni vipi kama akigundua kwamba tumefanya mambo haya bila kumshirikisha? Atakasirika sana, akasema Zari. Atakasirika ndiyo, lakini tutamueleza ukweli kwa nini tumefanya hivyo tulivyofanya, akasema Ruby. Kwa nini tusimueleze wakati huu? Akauliza Zari. Zari, that's not a good idea. Akimaanisha sio wazo zuri. Tukimueleza rais kwamba tunamhamisha Matayo Mulumbi, lazima atataka kufahamu mahala tunapompeleka, na anaweza akataka kwenda kumtembelea kujua maendeleo yake, na huko hata kwenda peke yake, kwani kila aendako rais huongozana na walinzi na wasaidizi wake, na kama miongoni mwao yupo mmoja ambaye atakuwa na mahusiano na hao jamaa tunaowatafuta, basi atapeleka taarifa kwao na maisha ya Matayo yatakuwa kwa mashakani. Na kushauri kwamba tuwe majasiri katika jambo hili, na kama akituuliza Matayo amepelekwa wapi, tutamjibu kwamba yuko sehemu salama na tutamueleza sababu kwa nini hatujamshirikisha, akasema Ruby. Ruby, nashauri tumshirikishe rais katika swala hili. Nitakwenda mimi kurudi na kuzungumza naye, atatuelewa tu. Isitoshe ni yeye ambaye tutamuomba atusaidie kupata makazi salama kwa ajili ya Matayo, akasema Zari. Wakaendelea kujadiliana na kukubaliana na wazo lile la Zari. Bana, ndio. Nani anayemfahamu Nawali anayefuatilia simulizi? Kama hujajua Nawali kwamba ni chuma cha pua, yani kinamkaribia kidogo Matayo Mulumbi, basi sikiliza simulizi inaitwa Jasusi Gaidi.
Anzia kule nyuma kabisa kwenye mpango wa siri. Hivi alikuwepo kule mpango wa siri sidhani. Anzia kwenye simulizi Medani ya Chuma, Medani ya Chuma. Kitu kama anzia kwenye simulizi ya siri ya maisha na kifo cha Medani ya Chuma. Anzia pale. Njoo kwenye simulizi ya Jasusi Gaidi. Utapata kumjua vizuri na wale ni nani. Alafu ngoja tumsubiri atue Tanzania aje kucheza nao mamafia hawa. Au sio bana? Na Matamu Lumsi atapona? Afa akiwa na Naori Ruby. Jumlisha Nazari. Afu tucheki moto unaokwenda kuwashwa hapo. Mbona watatoka kwa jasho la meno? Ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 6. Sehemu ya 7 ipo ndani ya Simulizi Mix hapo bure kabisa, lakini ndani ya S Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa msimu wa pili. Yeah, iko hivyo yani, mambo yanakwenda bumper to bumper. WhatsApp ni 0677062012. Patrick CK ndo aliyeshika kalamu na kutuandikia mkasa huu. Director niko nyuma ya mic hapa na kujuza kile kilichoandikwa na bwana Patrick CK. Simulizi Mix ndo anayefanya sauti kufikia hapo ulipo kupitia katika kifaa chako. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7. Ciao.